الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, na wahusieni na juhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira kwapatikana kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala alotuleta hapa duniani kwa muda mchache, na akasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kwamba mmeletwa muko kwenye mtihani kwa muda mchache. Mkishamaliza mtihani wenu, mtihani wowote moja ufaulu na mwingine ufeli. Allah subhanahu wa ta'ala tufanye min alfaizin, kwa wale ambao watakuwa wamefaulu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta hapa na ametupa akili, ameleta wanyama, yote tunayoyafanya takriban anayafanya, lakini hawakupewa akili na hawakutaklifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufanya ibada. Sisi lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu akatupa akili. Allah subhanahu wa ta'ala ndio tumeamrishwa sala, saumu na mengineyo yote tumelazimishwa tuyafanye. Na moja kwenye malengo makubwa tunayoishia hapa duniani yote ni mambo manne. Ridha Allah, ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo yote utakayokufanya wewe lifanye kwamba watafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, takachokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Amekupa nguvu, tumia kujenga akhira yako. Amekupa elimu, tumia kujenga akhira yako. Amekupa mali, tumia kujenga akhira yako. Moja kwenye malengo makubwa, kabla hata hujaomba pepo, omba radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, utapata kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala mazuri, kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, ndio uingie pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ridha Allah ndio muhimu sana, la kufuatia ni aljanna. Yote tunayofanya, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Malengo makubwa ya kuumbwa wewe mwanadamu aliyokuumba Mola subhanahu wa ta'ala ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na kule kwenye kumwabudu atafuta haya mambo mawili. Mwanzo, ridha Allah, kumridhisha Mola wako alokuumba, wal janna. Sasa akisharidhika sasa Mola subhanahu wa ta'ala ndiyo akupe pepo. Na lingine tuogopa sakhatillahi wan nar, hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao watakaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, atakaokataa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kutii amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa la muhimu inshallah ta'ala, kwa muda mchache ambao tuko nayo, vipi tutapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sababu na njia za kupitia kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ukipata matunda yake nini hapa duniani na akhira. Kila mmoja malengo makubwa ya kutafuta ni kupata radhi. Ikiwa umepata, umefaulu duniani na akhira, utakuwa na maisha mazuri hapa duniani na akhira. Na lau ukakosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, ukapata kila kitu, basi wewe umekosa dunia na akhira, umekhasirika hapa, umepata hasara hapa duniani na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala baada kwamba ameeleza waja wake wema atawapa pepo na mazuri yake yote, Mola subhanahu wa ta'ala lakini akasema waridwanun minallahi akbar. Ule kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kubwa zaidi, ndiyo neema kushinda neema zote, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika huwa alfawzul azim, hapo ndipo pakufaulu, kwamba umefanikiwa hapa duniani na akhira. Mola subhanahu wa ta'ala kuwasifu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema radiyallahu anhum.
Waradu anhu, wameishi na wakafanya bidii na wakamridhisha Mola wao subhanahu wa ta'ala. Radu billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, faradiyallahu anhu. Mola subhanahu wa ta'ala akawa radhi na wao. Kuwa radhi na wao, wanazuoni anasema nini maana yake? Ahabbahum, Mola subhanahu wa ta'ala amewapenda. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairul quruni qarni, hawa walioishi na mimi ndio karni bora zaidi. Mola subhanahu wa ta'ala kuwa radhi nao mpaka wengine akaambiwa ama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waeleze fulani na fulani na fulani kwamba nyinyi ni watu wa peponi kabla hata hawajaondoka. Kina Saidina Abu Bakr, Saidina Umar, Saidina Uthman na hawa al-ashru mubashirina bil janna wote wamebashiriwa pepo. Kina Sayyida Khadija, nana Khadija atumilizwa Saidina Jibril aje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikisha salamu kwamba wewe umejengewa nyumba peponi. Saidina Bilal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa kwenye rihlatul mi'raj, ambia Bilal, umetutangulia na nini? Nasikia nyayo zako peponi. Na wengi ambao wamebashiriwa pepo kwa sababu gani? Mola mwenyewe alisema radhiyallahu anhum, walifanya bidii kwa mali zao, kwa nguvu zao kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia kisa tu kidogo cha kijana Rabi'a ibn Ka'b, alikuwa akipenda kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya basi ni usiku, nenda ukapumzike. Kwenda kupumzika, akatoka nje, akakaa nje ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kule kutoka akamkuta yuko tu pale nje, akamwambia Rabia, ni vipi? Naona kwamba umekwenda kupumzika. Akamwambia, ya Rasulullah, nimeogopa kwenye usiku ukawa umeingiliwa na haja ukakosa mtu wa kutumikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kulipa fadhila, akamwambia, ewe Rabia, sema na mimi nikuombee, isal, nikuombee. Ingekuwa ni sisi kijana mdogo, nguvu, afya, Mungu anipe mke, watoto, gari, mali, nini, niombee. Manake dua ya Mtume yaenda moja kwa moja, ni guarantee. Alipatiliza akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi dua yangu ambayo unataka peke yake uniombee, nataka kuwa jirani na wewe peponi. Yale akili zilipofika waliolelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manake hakuna daraja kubwa peponi kama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa wewe kupata daraja kama hiyo, we jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni moja kwenye neema kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie basi uwe ukimsujudia Mola subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Hasa ya ahbabu fillah, kule radiyallahu anhu Mola kwamba amekuwa ni radhi na wao masahaba, ay ahabbahum wa adkhalahumul janna, kwamba ni watu wa peponi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana khaufu huko walipokwenda, na hapa pia hawatahuzunishwa na Allah subhanahu wa ta'ala walioacha nyuma. Waradu anhu, na wao radu kwamba anillahi rabba, hapa waliishi kwamba Mola ndiye mwenye kupeleka mambo yote. Walimwamini Mola subhanahu wa ta'ala, wakamtegemea Mola subhanahu wa ta'ala. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Radau bi ta'ati Allahi wa awamirihi, wakawa wameridhika na taa na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na amri za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakafurahi na watafurahi, watamridhikia Mola subhanahu wa ta'ala atakayokuwafanyia ambao ni pepo. Ayuha alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii ni imani ambayo tulopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifika hiyo daraja ya mu'minin, ya kwamba sisi ni waumini wa kweli, akasema basi dhaqa ta'ma al-imani man radiya billahi rabba, utakuwa umeonja imani yenyewe, ina ladha, ina feeling nzuri ambayo utaipata. Unaipata vipi? Akasema man radiya billahi rabba, ukaridhika kwamba mimi Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, anayopeleka mambo yangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil islami dina, na ukaridhika kwamba mimi dini yangu ni dini ya Kiislamu, ukafuata mambo yote ulioamrishwa.
Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, si kwamba mengine unafuata mengine hutaki kuyafuata. Na la mwisho wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula, kwamba umeridhika kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wako, basi kweli wewe ikiwa ni kweli, si kwamba kuridhika tu, ni kwamba huyu ndiye mtume wangu, huyu ndiye qudwa hasana, ni mfano mema wa kumwigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo nifuate sunna za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo akasema ya man tadai mahabbatahu aina anta min sunnatihi, uko wapi wewe kwenye sunna zake? Usidai kwamba wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, penda ni kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola subhanahu wa ta'ala, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Sa'id ibn al-Khudri radhiyallahu anhu ardah, akasema kwamba baada kwamba watu wa peponi wameingia peponi, wakaona neema zote za peponi na furaha walozipata zote, Mola subhanahu wa ta'ala atazungumza na wao akasema, ya ahlul janna, enyi watu wa peponi, enyi watu wa peponi, hal raditum, je mumeridhika nilowapa yote na neema zote mliko ndani, mumeridhika? Jirani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kuzeeka, hakuna maradhi, hakuna stresi, hakuna yote nilowapa. Je, mumeridhika? Mola subhanahu wa ta'ala atauliza swala kama hilo, na wao wakamjibu watu wa peponi, kwa nini tusiridhike Mola wetu, na umetupa neema kubwa, umetupa na ukatuokoa na moto tu, neema zote hizi tumeridhika. Mola subhanahu wa ta'ala atawaambia, je, nisiwape zaidi ya hayo ambayo nimewapa? Na wakasema, ya Rabbi, kuna zaidi gani? Akaambia, mimi leo nitawapa radhi zangu, sitowakasirikia tena. Neema kubwa ni kwamba pazia ifunguliwe mumuone Allahu subhanahu wa ta'ala. Hakuna neema kama hizo ndugu zangu, ni kwamba umepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, uko peponi. Hapa waweza kuwa umefanya bidii Ramadhani ukafaulu, umepata Lailatul Qadri, umesamehewa madhambi. Baada ya Ramadhani shetani amefunguliwa akakupeleka huku na huku, mara umemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kule tukiingia insha Allah ta'ala ni radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala milele, na hakuna raha na ladha atakayepata mtu mu'min kama kwamba kupata ile invitation, kufunguliwa pazia kumwona Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ni radhi na yeye. Hasa ya ahbabu fillah, tutapata vipi radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Atakuwa vipi radhi na sisi Mola subhanahu wa ta'ala? Ya kwanza ni simple kabisa, al-ikhlasu lillah. Utakachokifanya uwe unakifanya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, si fame kwamba mimi nataka nijulikane, aliyofanya ni haya, yote haya yaweza kukupeleka kwenye ria ambayo ni shirkul asghar. Wewe utakachokifanya tafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, utafaulu. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Utakachokifanya kwenye ibada yako utafute radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi shetani huharibu amali zetu kwa kutupeleka kufanya ria, kuonyesha kwamba ni mimi nimefanya haya, nikafanya na yale, nikafanya na yale. Watu wema walikuwa mazuri yao wakiyaficha kama vile mtu anaficha maovu yake, anaogopa shetani amharibie ile amal, kuingia ria. Sasa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ni ghayatun la tutrak, ni kwenda mbio ufanye bidii. Ridha Allahi ghayatun la tutrak wa ridha nnasi ghayatun la tudrak. Ukitafuta kuridhisha watu utakwenda mbio mpaka ufe na watu wasiridhike na wewe. Baba moja alikuwa ataka kumwonyesha mtoto wake kwamba radhi za kutafuta ni za Allah, na wanadamu ukafanya yote kutafuta radhi zao, mwanangu, hutopata. Akafanya experiment kumwonyesha mtoto wake, akachukua punda akamwambia, mwanangu, wewe mshike kamba huyu punda, mimi ndio ninampanda, sikiza tu wewe. Akapanda na watu wamekaa kibarazani hivi, akapita naye akaambia, ah, baba gani huyu bwana, mtoto mdogo maskini akhi. Akawa yeye yuko tu na starehe zake, mtoto na nini, kitoto kinamvuta, hana hata huruma.
Akaambia umesikia? Mwache. Siku nyingine tena mtoto akaambiwa panda wewe, mimi baba ndio nitamvuta. Akawa anamvuta kupita, akaambia baba gani huyu? Mtoto gani huyu? Hana huruma huyu na mzazi wake, kitoto kikae, baba maskini avute. Akamwambia umesikia? Akamwambia tujaribu tena. Akaenda wakapanda wote wawili. Watu gani hawa maskini, hata mhurumii punda mwenyewe ni dhaifu. Wakampanda wote wawili, wangepanda moja moja tu. Akaambia tujaribu tena. Akawa amepita wote wawili, anatembea na miguu, anavuta kamba punda peke yake. Wajinga kiasi gani, wanapunda na wanatembea. Akaambia unaona sampuli zote na tukajaribu mengine yote, ridha Allahi ghayatun la tutrak, radhi za Mwenyezi Mungu enda mbio mpaka uzipate. Wa ridha nasi ghayatun la tudrak, na wewe ukatafuta radhi za wanadamu utozipata, utachoka na utaondoka hapa duniani na hukuzipata radhi za wanadamu. Tafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La kwanza ya ahbabu fillah, kuzipata zile radhi za Allah ni al-ikhlasu, ni kufanya ikhlas. Fanya utakachokifanya, tafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, japo kuwa ni ndogo. Waweza kutoa shilingi 20 zenye ikhlasi, mwenzako atoe 20,000 ambazo hazina ikhlasi, zako ndizo zitatakabaliwa, zake pengine awe ni sababu ya kuadhibiwa. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi aliyotueleza, watu sampuli tatu wamefanya amali za watu wa peponi na wote wakaenda motoni. Mtu tajiri Mola alimempa, amemfungulia, umefanya nini? Nimejenga, nimefanya, nimetoa. Mola ataambia wewe ni mrongo, umetoa kwamba watu waseme kwamba wewe masha Allah. Walisema watu wamesema kwamba wewe ni very generous, wamesema na hapa huna chochote, mchukueni mpelekeni motoni. Aletwe mtu aliopewa elimu na Allah subhanahu wa ta'ala, umefanyia nini? Nikasomesha, nikafanya, nikafanya, nikafanya. Mola subhanahu wa ta'ala, kadhabta, wewe umezungumza urongo, ulitaka watu wakuite shekhe, watu wakuheshimu, watu wakunini, wamefanya hayo, mpelekeni motoni. Watatu aliokufa kwenye vita shahidi, na wewe nimekupa taufiki ukafa na wewe vitani, ni vipi? Mola, nimefanya kwa ajili ya dini yako ya la ilaha illa Allah. Akaambia wewe pia ni mrongo, ulitaka watu waseme kwamba wewe masha Allah, wewe huogopi, wewe ni simba. Walisema hapa huna chochote, mpelekeni motoni. Sasa ni muhimu al-ikhlas, tukifanya kupata radhi za Allah Ta'ala subhanahu wa ta'ala, tukifanya tufanye tutakachofanya, japokuwa ni kidogo, tufanye kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi ndizo sharti mbili za muhimu, amali zako zitakabaliwe. Amali zikawa ni nyingi kiasi gani, ikiwa wewe hazina ikhlasi hazitakabaliwi na hazifuati sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni sababu kutotakabaliwa zile amali. Ndio Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, kama ni kweli mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, nifuateni mimi, fuateni sunna zangu, yuhibbukum Allah, mutapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mutaridhikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima itibaa, kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kusema ati Ramadhani mimi mchana twafunga masaa mangapi? 10. Basi jua ni kali sana, mimi 10 yangu nitafanya usiku, haitotakabaliwa. Seme shida nini tena, tikiti kule, mabomu manini, tutajenga Kaaba yetu, tufanye hapa haji yetu, haitotakabaliwa mpaka tufanye alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lingine ya ahbabu fillah, moja kwenye sababu kubwa ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, almuhafadhatu ala salawati wal faraid, kule kusali na kuihifadhi sala yako ni muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi akasema, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hakuna jambo litakalokurubisha zaidi, kupendekeza zaidi kwa Mola subhanahu wa ta'ala, anasema kama lile ambalo nimemfaradhishia, lile la faradhi. Lakini Mola subhanahu wa ta'ala akasema kwamba wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, huyu mja wangu hatoacha kujikurubisha kwangu, kujipendekeza kwangu kuwa nawafil, zile amali ambao umepewa option, fanya nitakulipa malipo makubwa.
As-sunnatu yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Ukiwa umewacha jambo la sunna hutoadhibiwa, lakini ukilifanya umejipendekeza, nayo ni moja kwenye sababu ya kupendwa na Allah. Wewe kule kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima, mema yote anatufanyia lazima, lakini wewe kupendwa na Allah ni special, ni special kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unapata vipi? Ni zile sunna zile. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kufunga Ramadhani na kufuatiliza na saumu za siku 6, mtu anapata mwaka mzima. Hasa Mola nimetulazimisha za Ramadhani, lakini immediately ametuwekea 6 za Shawwal. Ambaye haya hizi hapa ni sunna, thawabu ni zile zile, nionyeshe mapenzi yako. Sala za tarawih zimeondoka na tumewekewa tahajjud ziko. Qur'ani ya Ramadhani ukifanya bidii, Qur'ani iko. Mola wa Ramadhani ni yeye na baada ya Ramadhani ni yeye. Sasa Mola subhanahu wa ta'ala amekupa option kujipendekeza na ukafanya nawafil, na ukifanya anasema atakuwa ameingia kwenye vipenzi zangu. Na ukipata that level ukapata, anasema haya macho nitayahifadhi mimi, haya tuangalia isipokuwa nitakachokipenda mimi, haya masikio nitayahifadhi mimi, mikono, miguu nitayahifadhi mimi. Na lau akaniomba mja ambao amejipendekeza kwa nawafil kwangu, ambao nimeridhika na yeye, asema la in saalani la u'tiyanna, huyu mja wangu hatoinua mikono madamu ni kipenzi changu nimeridhika na yeye. La in saalani la u'tiyanna, akaniomba na shida na matatizo na mambo yake atakakutatuliwa, la u'tiyanna, nitampa immediately. Wala in ista'adhani la u'idhanna, akaomba Mola subhanahu wa ta'ala amlinde na shida yoyote, matatizo yote, Allah subhanahu wa ta'ala anamlinda immediately. Sasa lingine ya ahbabu fillah, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, taqwa Allahi wa ta'atihi, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utaingia kwenye vipenzi zake, na Allah subhanahu wa ta'ala hatokupenda ikiwa hayuko radhi na wewe. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala, kule kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya atakavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kukaa mbali na yale ambayo amekuamrisha usiyafanye, basi utakuwa kwenye wacha Mungu. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Na ndio Ramadhani mzima huwa tunaandaliwa kuingia minal muttaqina la'allakum tattaqun. Insha Allah ukiwa umepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola tufanye kwenye waliopata biidhnillahi alkarim. Lingine ni taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amekuamrisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuamrisha, fanya ndugu yangu, upende usipende, nafsi yako pigana nayo, fanya. Ndiyo Thauban yule sahabiyun jalil alikuwa amekonda hali yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akasikitishwa kumwona hali yake, ewe Thauban, una nini? Akamwambia, ya Rasulullah, hapa duniani kila nikikutamani nakimbia nikuone mara moja, lakini naogopa huko akhira utakapokuwa wewe level yako ni mbali sana, ni ya juu sana, na mimi sitoweza kuja kukufikia, na hali hiyo ndiyo inanimaliza mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya na Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuti llaha rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi atakuwa na wale. Si lile limemfurahisha tu Thauban, na sisi pia tufurahi ndugu zangu, lau tukawa tumefanya taa za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alayhi wasallam tulioamrishwa tukayafanya, tulakatazwa tukakaa mbali nayo, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, tutakuwa na wao insha Allah ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ndio akasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote wataingia peponi. Ingekuwa alhamdulillah sote tuingie peponi, ametia istithna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna illa man aba, akasema sipokuwa aliyokataa pepo na mazuri yake yote, kwamba aliyokataa kuingia ndio haingii, lakini wengine wote ummati wangu wataingia, illa man aba. Masahaba baada kwamba umeelezwa mazuri ya pepo, neema, hakuna kuzeeka, hakuna shida, hakuna matatizo, hakuna kufa. Waman yaba ya Rasulullah, nani atakaye kukataa pepo? Qala man ata'ani dakhala aljanna waman asani faqad aba, Mwenye kunitii mimi basi huyo ataingia peponi. Waman asani, na mwenye kumaasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad aba, huyo ndiye amekataa kuingia peponi. Ayuha alahbabu fillah, lingine lenye kukupeleka kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, na ni jambo peke yake ambalo tumesisitizwa kufanya kwa wingi, kwa sababu mengine yote mazada ala haddihi inqalaba ila dhiddihi, jambo lolote kilitumia zaidi labadilika, laleta madhara. Sukari, chai huwezi kunywa, lakini ukatia vijiko 10 itakuletea maradhi. Chumvi, huwezi nyama bila chumvi, lakini ukatia mfuko mzima, maradhi. Mafuta ukatia chupa mzima mafuta, ni maradhi. Juisi ukanywa maglasi 10 ni maradhi. Lakini dhikrullah, kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tumeamrishwa ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Hata usingizi tunapenda, ni raha, ni afya, lakini lala siku 3 mfululizo yakuletea maradhi. Lakini dhikrullah peke yake ukafanya kwa wingi, ndio Mola subhanahu wa ta'ala akasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Mola subhanahu wa ta'ala ameandalia kuwasamehe madhambi yao, wa ajran 'azima, ujra mkubwa sana ambao ni ridha Allahi wal janna, radhi za Mwenyezi Mungu, pepo ya Allah, kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila mmoja wetu ndugu zangu, tunayoyatamani, tunayoendea mbio ni kupata haya ridha Allahi, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine sababu yenye kupelekea kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni kurehemu waja wake, kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-infaqu fi sabilillah, kule kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, mwarehemu waja Mwenyezi Mungu na Mola subhanahu wa ta'ala atawarehemu. Ndiyo akasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba, mwenye kutoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni kama ni mtu ameweka kimbegu kimoja, fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Ikatoa mathal alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Ukatoa shilingi moja kwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, aweza kukulipa moja kwa mara 700, wallahu yudha'ifu liman yasha, na akakuzidishia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini muhimu iwe unatoa kwa ikhlasi, watoa kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine na ni muhimu sana lenye kupelekea kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ukafanya ibada zote, waweza usiende peponi ukikosa hili ndugu yangu, ni birrul walidain, ukawatendea wema wazazi wako. Ndio Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ridha Allahi fi ridha alwalidain, radhi za Mwenyezi Mungu zimefunganishwa na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sakhati llahi fi sakhati alwalidain, na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala zimefunganishwa na hasira za wazazi wako. Ndio Mola subhanahu wa ta'ala akasema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, kuwatendea wema waliokutendea mema yote. Ulikuwa huwezi kuzungumza, huwezi kula, unajikojolea pale pale, haja zako zimaliza pale, uko kitandani huwezi chochote. Walikuwa wakikusaidia, wakakuangalia, mpaka ukawa, mpaka umekuwa umefanya wafanya kazi kila kitu. Mzee sasa ndiye amekuwa mtu mzima. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, sasa ndiye yuko kitandani, ndiyo hajiwezi, hawezi kufanya kazi, mazungumzo yanakuwa tabu, kusikia inakuwa inamchukulia muda, kutembea. Lakini sisi wana hasira, tembea, twende twende, ni vipi wewe, mbona huwezi, mbona hivi, tukamtolea ukali. Wallahi wengine anapiga mzazi wao, wengine anafanya kwa udhi, maneno ya wenye kwa udhi. Yeye yuko tayari amemaliza chake chote akufikishe mahali. Mtu atakwenda leo amepata raha na starehe, amepata degree aliyokupatisha ni Allah subhanahu wa ta'ala na yule mzazi.
Uwe mama amekufa, mama amekufa, alikuwa na baba. Huyu kijana ameoa, amemsomesha akamalizia yote, yuko nyumba yake, akienda kazini kurudi, basi yule mke wake kila mara, babako ni hivi, babako ni hivi, babako ni hivi, amemwaga chakula, amejikojolea, amekuwa ni hivi na hivi, basi yamekuwa mengi. Siku akaamua huyu baba ni afadhali kufa, ndio shida zitaisha. Akafanya nini? Akamchukua kijana wake mwenye miaka 10, akamwambia twende. Akamchukua saramala kwenda kutafuta mbao kujenga boksi kwamba amtie ndani amfungie afe. Kijana yuko na yeye atembea, anamwambia baba, twenda wapi? Twende, sinamuona babu yako anavyotusumbua, anaotufanya. Manake watu akisikia kwamba amemua baba yake ni aibu. Tamtie hivi, mweke shambani afe, nimtoe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, liye yaishe. Baba mtoto akamjibu maneno ya ajabu, akamwambia ya nini kutafuta mbao, si uyafanye ya chuma, na wewe ukija kwa mtu mzima kunisumbua nipate kukutia, ndio na mimi pia nisisumbuke kutafuta. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan. Huyo mzee alokulea akakufanyia mema, hupati radhi za Allah. Sali, funga, fanya yote, ukakosa radhi za mzazi wako, huna radhi za Allah, huna mafanikio hapa duniani na akhira, huna fadhila. Wewe alikufanyia yote hayo, wewe mnyama simba hamumi yule mtu anomtendea mema, hucheza na yeye. Ingia tu kwenye YouTube utapata simba anacheza na mtu. Kwa sababu gani? Alimtendea mema, anamlisha. Wewe mzazi yako amekutendea wema mpaka ukawa mtu mzima, leo amekuhitaji, umekuwa ni sababu ya kumfukuza. Amekuhitaji, wengine kupiga haya, sema sema mama, haraka haraka, kuna nini? Azungumze mwanamke wa haramu, habibti, sweetheart, ni hivi na hivi. Subhanallah, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Birrul walidain ni moja kwenye sababu kubwa ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wa uquqil walidain ni moja kwenye sababu ya kukosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukafanya yote, ukasali, ukafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisa aliwatuma masahaba, ambayo moja kwenye sahaba alikuwa hali ya mauti, kufa, nendeni pigisheni shahada. Masahaba kaja, shahada haitoki, wakakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, huyo hawezi kulitamka shahada, kalima ya la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akija akamwambia, kwa wapi mamake huyu? Akampata mamake, akamwambia vipi huyu hali yake? Akamwambia alhamdulillah, usali, ufunga, ufanye yote. Akamwambia hayo ni bena yake yeye na Allah, nataka kujua hali yake bena yako wewe na yeye. Akaambia siku zote mtanguliza mke wake, mimi ni mwisho mwisho. Akaambia ndio sababu amekosa shahada kwenye mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema leteni kuni tumchome. Mama mwenye huruma akasema, Rasulullah, utamchoma vipi mwanangu? Basi msamehe. Nimemsamehe mwanangu. Akaambia piga shahada, shahada ikatoka. Baada kwamba mama amekuwa radhi. Ayu alahbabu fillah, wengine tunapuza mambo kama haya. Wazazi wetu ndio ufunguo wa pepo, ndio ufunguo wa pepo. Lingine ya alahbabu fillah lenye sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni as-sabru ala qada'ihi wa qadarihi. Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea mitihani mbalimbali utakapofanya subra. Sabrun ala taa, kule kufunga, kusali, kuamka alfajiri, kufanya taka subra. Kule kukaa mbali na zinaa na riba na maasi, ataka na subra. Kule utakapoletewa mitihani mbalimbali, mama amekufa, mtoto amekufa, mke amekufa, kazi imeharibika. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ukarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio akasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, malipo ya wenye kuwa kufanya subra na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, sampuli ya subra zote, basi watalipwa malipo bighairi hisab. Moja kwenye hayo malipo ni ridha Allah, ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine moja kwenye sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ya ahbabu fillah, especially baada kwamba tumemaliza tu Ramadhani, ni tarkul maasi, ni kuacha maasi. Si kwamba Ramadhani imeisha wacha nirudi kwenye mambo yangu. Ni neema kubwa, Mola amekufungulia njia mbalimbali za kufaulu.
Ni kwamba usiwe kama mtu amejenga ukaanza kuporomosha nyumba yako kwa mkono wako. Amekupa inshallah taala Lailatul Qadr, amekufanya itqun minan nar, amekupa itqun minan nar, akakusamehe madhambi yako. Usiwe umeanza ukayaharibu mazuri yote aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa matunda muhimu ya mwenye kuridhikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya bidii ukapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, la kwanza kabisa ni kupendwa na Allah. Mola subhanahu wa ta'ala anamuita Sayyidina Jibril, Sayyidul Malaika, aitwe ewe Jibril njoo, mimi fulani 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 mimi ninampenda, ewe Jibril na wewe mpende, na waamrishe malaika wampende, na atiliwe kabul kwenye nyoyo za watu zimpende. Ni muhimu sana. Hii ndiyo mapenzi ama ndiyo matunda makubwa ukienda mbio ukapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine ni at-tumaninatu fil qalb. Mola subhanahu wa ta'ala atakupa utulivu, una tamkina, la bidhikri llahi tatma'innu alqulub, hata hubabaishwi na mambo ya dunia madamu una Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia mzima ukawa na watu wote wewe wana furaha na wewe, huridhikiwi na Allah, wewe huna chochote, na dunia mzima ikakuchukia, lakini una radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, una kila kitu ndugu yangu. Ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Matunda mengine muhimu ni alfawzu biljanna. Lengo kubwa ni kuingia peponi baada ya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, utapata pepo. Ndio Mola akasema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Huyo kweli mwenye kuseviwa kutoingia moto wa Allah subhanahu wa ta'ala akatiwa peponi kwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faz, hakika huyo amefaulu. Lingine ya ahbabu fillah muhimu pia, yuthabbitu Allahu al-abda, Mwenyezi Mungu hukupa thabat inda al-mauti, wakati unapokufa anakupa husnul khatima, mpaka wengine wakashuhudia kwamba huyo amekufa ni mtu mwema. Mtu anakufa yuko na saumu, mtu anakufa yuko kwenye sujud, mtu anakufa yuko kwenye haji, mtu anakufa yuko kwenye Qur'ani. Kuna wenzako ambao hawakupata radhi za Allah, mtu anapatikana yuko yazini na yafa, mtu amelewa hakumaliza, yuko kwenye ulevi wake yukafa na mengineyo. Allah subhanahu wa ta'ala akakupenda, yuko radhi na wewe, atashuhudisha watu kwamba huyu ni mtu mwema. Ndio Mtume wa sala akasema watu wakakutaja kwamba wewe ni mwema, ni mwema, wajabat lahu aljanna, atawafanya na waone yale mema yako na wakatoa ushahidi kwamba wewe ni mtu mwema. Ukimaliza baada ya kufa kaburini, Mtume wa sala akasema msione hizi kaburi ni hivi hivi, ni sampuli mbili, imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, ni mabustani ya pepo, raha na starehe, au hufratun min hufari niran, ni mashimo ya moto, waliyadhu billah. Huwa tunayasikia ndugu yangu, na huwa tunaona mauti uko mbali sana. Haya naozungumzia pengine kesho mimi na wewe tuweza kuwa tuko kwenye hilo kaburi. Sasa tukifanya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tukafanya amal tukapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, huwa tumepambiwa mazuri huko tunapokwenda. Lingine, inda na amanu bilqawli thabit, malaika akikuuliza na mengine, Allah subhanahu wa ta'ala hukupa thabat, hata usibabaike. Ndiyo malaika pale utakapokuwa tayari roho ya kutoka, hukuwaogopa wababaika, uteremshiwe delegation ije kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uambiwe innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu, huko unapokwenda usiogope, wala tahzanu, utakayokuacha hapa nyuma usiwe na huzni, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, hiyo pepo ambayo tukikuambia mara kwa mara, malaika wakuambie sasa safari ya peponi imeanza. Ndio paka jeneza uwe alizungumze, qaddimuni qaddimuni, nipelekeni nipelekeni haraka. Na mtu mwovu, ya laitaha aina tadhhabuna biha, mwanipeleka wapi? La mwisho ya ahbabu fillah, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na dua muhimu, Allahumma inni as'aluka ridaka wal janna wa a'udhu bika min sakhatika wan nar. Very simple dua. Ewe Mola wangu, naomba radhi zako na pepo, wa a'udhu bika min sakhatika wan nar, Mola najilinda kwako wewe Allah, nataka unilinde na hasira zako na moto wako.
Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala tutatulie shida zetu, matatizo yetu, wenye maradhi, wenye shida, Allah subhanahu wa ta'ala tutatulie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.